Unajua mimi siku zote huwa nimenyooka. Unapoizungumzia Simba sasa hivi, Simba kidogo inacheza mpira mzuri, mashabiki wengi tunafurahi, timu inaendelea kujiimprovement, japo bado timu haijajipata kama watu wengi wanavyosema, kwa sababu Simba tuna mpira wetu ambao tunaocheza ile biliani. Ukisema biliani imerudi kwa 100%, nitakwambia hapana, bado, lakini kwa namna fulani timu inazidi kuimprovement. Umeelewa? Tunashukuru sana na huu ni wakati wetu, na mimi nitashangaa sana kipindi hiki wana Simba tusipoongoza kwa pointi nyingi, kwa sababu tunamwangalia mpinzani wetu Yanga ana majeraha mengi, na ukizungumzia wapinzani wetu sasa hivi hawako fiti, na ndio maana nasema twenda kukutana na nani hawa Coast Union, still kwamba Coast ni timu nzuri. Inapocheza Coast na Simba kuna mechi ya ukweli kabisa inapigwa. Kwa jinsi ninavyoiona Simba na ninavyoiona Coast, tutaenda kupata pointi 3. Lakini mimi nasikitika tu kwenye engo moja kwamba marefari wajitahidi kutenda haki. Simba sasa hivi timu tunayo. Hii habari ya kutubeba beba hii waache. Tu focus ndani ya uwanja. Timu Simba ipo ya kupata pointi 3. Lakini hawa marefari, na mimi nasikitika sana hawa marefari wanafungiwa. Marefari, Simba sasa hivi ina uwezo ya kuweza kucheza mechi bila kuipendelea. Of course kwa namna fulani marefari wanatunufaisha kabisa, hiyo tu wa kweli kabisa. Ndio maana nasema hawa marefari, hii tabia ya kutubeba basi imeisha. Kama Simba alikuwa ana struggle basi mwanzo, sasa hivi timu yetu ishaanza kuimprovement. Kwa hiyo hawa marefari kutubeba hii waache. Wakati wa kutubeba marefari umeisha. Simba mpira unaonekana, wachezaji tunao, timu inazidi kuimprovement. Na nitumie fursa hii kuambia mashabiki zangu wa Simba, timu ipo, ila hawa marefari ifike wakati sasa tuseme tunashukuru, wametubeba sana. Sasa Simba inaweza kutembea yenyewe ikapata pointi 3. Mimi kwenye swala la Damaro, hebu mimi niwe mkweli kabisa. Mimi siliziki na mashabiki zangu wa Simba wanapofurahia huu ushindi wa mezani, ama tukipewa pointi za mezani Yanga Afrika kinyang'anywa tukipewa sisi. Hili jambo mimi kama mpenzi wa mpira wa miguu nasikitika. Na mimi nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wa Simba, haya mambo tuyaache. Unapotaka jasho la mwanaume mwenzako ulipate bure bure. Kuna wasanii wanakwambia anataka cha bure anauponza. Ndio hicho ambacho tunachotaka sisi mashabiki wa Simba. Hili jambo halifai. Unaoponza kwa sababu gani? Hawa Yanga wametumia jasho, wametumia maarifa ya kutosha. Unajua unapopata pointi 3 kwenye mechi fulani haipatikani kiwepesi. Jasho jingi limemwagika. Tukiri wazi, Yanga ni wapinzani wetu, lakini still wametumia energy ya kutosha kupata pointi 3. Tunapochukua pointi 3 zao kiwepesi wepesi tu, kwa hoja yenyewe haina mashiko. Kuna mtu anaweza akasema Damaro sio Mtanzania, lakini kuna maswali ambayo naweza nikauliza. Damaro amechezea timu ya taifa? Of course Damaro hajachezea timu ya taifa. Hao walipewa uraia wakiwa watatu. Kuna Atabada, kuna Kayete, of course na Damaro. Sasa unaposema kwamba sio Watanzania, hawajachezea timu ya taifa, na sisi Simba tulikopo wapi kuoji siku zote? Kwa nini leo hii ameenda Yanga Africa ndo tunaoji? Tunasema kwamba sio Mtanzania. Na ukifuatilia kwenye klabu zote, sisi Simba peke yetu ndo tunaoji. Manake nini? Sisi ndo tuna shida. Kwa nini hao wenzetu Namungo? Kwa nini hao wenzetu Azam hawajaoji hili jambo? Kwa nini sisi Simba? Na ndio maana nasema tuache propaganda ya tulioanzisha hili jambo. Hili jambo halina nafasi kwenye mpira wetu wa miguu. Hatuna hoja yoyote ile ya kusema kwamba Damaro sio Mtanzania ama Damaro mechi alizocheza tukate alama. Hili jambo ni kwanza alitoa wazo ama aliyeshauri hili jambo, huyu sio mwana Simba, huyu haifai. Leo hii Simba tumefikia hatua ya kutaka ubingwa kwa mezani. Ina maana hatuwezi kubatwa na Yanga Africa. Huyu Yanga Africa amekuwa mfupa mgumu mpaka tuchukue ubingwa kwa ujanja ujanja. Mimi nikiwa kama shabiki na mwanachama wa Simba, hili jambo nalikemea. Hili jambo halina nafasi. Mimi kwanza nilistuka baada ya kuona ile taarifa ya Simba inaambiwa kuna asilimia 85 matawi yashafanyaje? Asilimia 80 ngapi? 81, 83 kama hivi, kwamba tayari kadi zinatoka. Lakini nilisikitika sana. Utatoa vipi kadi wakati mchakato hujakamilika? Na ndio maana mimi niliwaza hapa nikasema hii upande wa wanachama, hebu ifike wakati hebu tuwe wa kweli, tusiwadanganye hao wanachama. Kadi haiwezi kutoka mpaka mchakato kamilike. Wana Simba, hebu tuamkeni. Wana Simba tumekwama wapi?
Kwani tunadanganyana kila siku? Na ndio maana nasema kwa namna fulani hawa Yanga Afrika wametuzidi upande huu wa kadi, wao washamaliza, lakini si kila siku sisi tunaongopeana. Kadi Simba haiwezi ikatoka mpaka mchakato ufanyaje ukamilike. Hebu wanachama waambie ukweli, upande huu wa Mangungu, hebu watoke wawe wa kweli hawa wanachama na wao. Ndio maana nasema mashabiki wa Simba tunakwama wapi? Kwa tunadanganywa na sisi tunakubali kudanganywa. Hebu wawe wa kweli, watoke waambie wanachama kweli kwamba hizi kadi haziwezi zikatoka mpaka mchakato ukamilike.